Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Kama nilivyokuelezea kwamba kuna taarifa ambayo imeingia chumba cha habari muda mfupi tu kabla tuanze taarifa zetu, na ni taarifa kutoka kaunti ya Mombasa ambako kamishna wa kaunti ya Mombasa Nelson Marwa amewaagiza maafisa wa polisi kuwaua wahalifu wote ambao watakaopatikana katika eneo hilo, akisema kuwa idara ya polisi haitalegeza kamba yake. Marwa aliyasema haya baada ya kukutana na viongozi wa kidini katika sehemu ya Mombasa. Ni taarifa ambayo imeingia muda mfupi tu, na ni kwamba kamishna wa kaunti ya Mombasa Nelson Marwa amewaagiza maafisa wa polisi kuwaua wahalifu wote ambao watakaopatikana katika eneo hilo, akisema kuwa idara ya polisi haitalegeza kamba. Marwa alisema haya baada ya kukutana na viongozi wa kidini mapema jioni hii katika kaunti ya Mombasa.
Wale si watu wa kushikwa, wamepatikana ndiye huyu ako na hiyo bunduki, maliza yeye hapo. Anapelekwa kotini kufanya nini? Na ameua watu sita. What justice is there? You have killed six people, you have been arrested, unapelekwa kotini. Who is going to be your witness in court? Na yule umeua, utamfufua aende kuwa witness wako kotini? No, let's be very fair here. We must be fair here. Akipatikana tunamumaliza on the spot.
Na mtazamaji, ni taarifa ambayo tumeipokea jioni hii kutoka kaunti ya Mombasa. Tukiendelea na taarifa nyingine, mtoto Satrin Osinya ambaye bado ana risasi ubongoni mwake iliyompata kwenye shambulizi la Jumapili akiwa kanisani huko Likoni alifikishwa katika hospitali ya taifa ya Kenyatta mapema hii leo, lakini kulingana na mpasuaji mkuu Daktari Gishuru Mwangi katika hospitali hiyo, operesheni ya upasuaji haiwezi kufanyika kwa hivi sasa hadi baada ya muda wa wiki mbili kwa sababu ya kulichunguza kwa umakini jeraha, huku wakitathmini uzito wa upasuaji huo baina yao na familia. Hii hapa taarifa ya Hussein Mohamed na maelezo zaidi.
Siku tatu zimepita tangu mtoto huyu Satrin Osinya mwenye umri wa mwaka mmoja unusu kupigwa risasi ya kichwa katika shambulizi la kinyama katika kanisa moja eneo la Likoni. Shambulizi lililomwacha mtoto huyu kwa sasa akipigania maisha yake baada ya kunusurika katika shambulizi lililomwacha mamake mzazi akiwa amefariki. Na sasa kitendawili kilichosalia ni vipi risasi hiyo itaweza kutolewa bila kumdhuru Satrin. Kutokana na hili, madaktari wameamua kumpeleka Osinya kwa matibabu maalum Nairobi. Katika uwanja wa ndege wa Wilson hapa Nairobi, ndege ya shirika la Amref iliwasili mchana. Ndani yake Osinya na babake, familia iliyompoteza mke na mama yao katika shambulizi hilo. Sasa kuna hili la risasi kusalia kichwani mwa Osinya.
So everybody is now pulling together to see that this baby receives the specialized treatment that it may need and then hopefully has a full recovery without any deficits.
Mara tu Osinya alipowasili katika hospitali ya Kenyatta, shughuli za kimatibabu zilianza rasmi kujua hali ya Osinya, kilio chake ikiwa ishara ya uchungu anaohisi mtoto huyu. Daktari Mwangi Gishuru, mmoja wa madaktari wakuu wa upasuaji, alitueleza hali halisia ya Satrin Osinya.
His motor function, mkono, mguu, they are all moving very well. Speech is quite good. Memory for him, he has no issue. But where the bullet is sitting is on the right, and that's the area that serves vision.
Na je, watatumia taratibu zipi kuhakikisha upasuaji huo uko shwari?
We're going to clean up this wound, which is quite dirty. We're going to clean it by the end of the day. We will have done that. The brain is still swollen, so we're not going to remove the bullet today.
Ni upasuaji unatarajiwa kuchukua takriban saa 4 na unahitaji umakini wa hali ya juu. Serikali tayari imejitolea kusimamia gharama ya matibabu ya Satrin Osinya.
We would like to make sure that the ones who remain in hospital are treated and they recover as soon as possible.
Hata baada ya kijana Osinya kufikishwa katika hospitali kuu ya kitaifa, bado si dhahiri kuwa ataweza kufanya operesheni ya kutoa risasi ubongoni mwake, madaktari wakisema itawachukua wiki 2 na cha muhimu idhini kutoka kwa wazazi wake. Hussein Mohamed, KTN Leo, katika hospitali kuu ya kitaifa Nairobi.
Mtazamaji, basi kufuatia tukio hilo na yale ambayo yamemsibu kijana huyu pamoja na familia yake, kampuni ya Standard Group imeanzisha kampeni ya kuchangisha fedha kuisaidia familia ya Osinya, wakati ambapo serikali imetoa usaidizi wa fedha za matibabu yake yote, huku shirika la Msalaba Mwekundu humu nchini, yani Red Cross, likitoa usaidizi wa ushauri nasaha kwa kakake mkubwa ambaye alishtushwa na tukio hilo. Kampeni hiyo inaomba msaada wako wewe mtazamaji kwa maandalizi ya mazishi ya mama yao ambaye alifariki katika shambulizi la Likoni na pia kuisaidia familia hiyo baadaye. Wasamaria wema basi wanaweza kutuma msaada wao wa kifedha kwa nambari 505601. Nitarudia nambari 505601, ambapo jina la akaunti ya nambari hiyo ni Baby Osinya. Na mtazamaji, basi unafahamu kuwa kuna huo kampeni ambayo tumeianzisha, na kwa hapa Kenya kuna madaktari. Naam, kampeni yenyewe itakuwa ikiendelea na nambari ya kutuma ni kama ulivyoiona, lakini tukiendelea na taarifa nyingine kidogo tu kwa mchanganyiko huo, samahani, nitarudia tena baadaye. Unafahamu kuwa nchi ya Kenya kuna madaktari 16 pekee wenye ujuzi wa upasuaji wa ubongo na mishipa. Mtazamaji, hali hii imepelekea kazi ya udaktari kuwa ngumu zaidi na kukabiliwa na changamoto sihaba miongoni mwa madaktari humu nchini. Je, ni mambo gani ambayo yaliyochangia uwepo wa uhaba wa madaktari hawa? Mwanahabari Agnes Penda aliweza kutangamana na baadhi ya madaktari hao wa upasuaji ambao waliweza kutueleza taswira yao.
Siku ya kliniki ya wagonjwa upasuaji katika hospitali kuu ya Kenyatta, Daktari Wanyoike amefika kuwahudumia. Mgonjwa wake huyo amefanyiwa upasuaji wa kichwa hivi majuzi. Wanyoike ni mmoja tu wa madaktari wa upasuaji wa mishipa na ubongo nchini, almaarufu neurosurgeon.
Problems now, eh?
Kazi aliyoifanya kwa miaka 12 sasa. Mwenzake Daktari Lubanga wanashirikiana kuwaona wagonjwa wanaofika kwa wingi, naye ana tajriba ya miaka 22. Changamoto kuu kwao ni kuwa nchi nzima inao madaktari wenye ujuzi huu 16 pekee,
Nchini tuko 16, Nairobi tuko 13, tuko na wawili Eldoret na mmoja Mombasa.
na imekuwa vigumu hata kupumzika unapokuwa daktari aina hii.
Ni tangu asubuhi ni kazi tunafanya bila kula, labda wakati mwingine, na kwa kawaida ninamaliza kazi kama saa 5, saa 6 vile usiku.
Wote bila shaka hawana uwezo wa kutosheleza mahitaji ya wagonjwa wote, lakini kwa nini ni wachache kiasi hiki?
Kutoka siku ile unaingia medical school mpaka saa ile unakuwa neurosurgeon 17 years.
Ni wengi sasa, nafikiri labda wanaweza wakafika 10, sina uhakika, ambao wanasomea kazi hii.
Na gharama yake angalau shilingi milioni 10 mfukoni. Pengine ndio maana sio wengi waliovalia njuga kazi hii. Ni uhaba huo unaofanya kwa vigumu kufanyia upasuaji na madaktari hawa, kwani utasubiri angalau miezi 6 kabla ya kufanyia upasuaji iwapo si wa dharura. Lakini licha changamoto hizo, madaktari hawa wana furaha kuifanya kazi yao wanayoienzi. Bila shaka ni kazi ambayo si rahisi, na wengi wametakiwa sasa kujiunga na fani hiyo ili kupunguza mzigo uliopo kwa sasa. Agnes Penda, KTN Leo, katika hospitali kuu ya Kenyatta, Nairobi.
Mtazamaji, samahani kidogo, naomba kufanya marekebisho. Nambari ya akaunti kwa wale ambao wangependa kutuma misaada yao ya kifedha, nambari ni 505601 na jina la akaunti ni Waathiriwa wa Likoni. Kumradhi kidogo kwa makosa hayo. Jina la akaunti ni Waathiriwa wa Likoni, nambari ni 505601. Kwingineko, ripoti ya kamati ya bunge iliyokuwa ikichunguza shambulizi la kigaidi la Westgate imefikishwa bungeni kwa mjadala. Ripoti hiyo yenye kurasa 74 imewalaumu maafisa wa polisi hasa kaunti ya Nairobi kwa kupuuzilia mbali onyo lililokuwa limetolewa siku chache tu kabla ya shambulizi hilo. Ripoti hiyo imependekeza ulegevu katika idara ya polisi ushughulikiwe na kwamba vitengo vya uhamiaji na vile vile usajili wa watu viwajibikie kuhatarisha usalama wa taifa. Ni katika msingi huu ambapo hii leo mtazamaji, basi tunadadisi kwa undani ulegevu Katika idara ya polisi.
We want to see people taken to court.
Laiti wangejulikana wahusika wa shambulizi la Likoni, ombi la Joho na Wakenya wengine lingepata jibu. Lakini zilivyo ishara, hata idara husika haionekani kujua wanaotafutwa ni kina nani, asili yao wala idadi yao kamili.
Two men stormed the church.
Three criminals rather entered into a church.
Msako ulipofanyika siku moja baada ya tukio hilo kushuhudiwa, ilitarajiwa kwamba kitendawili hiki kingeteguliwa na washukiwa kukamatwa. Jumla watu 59 walikamatwa katika eneo la Majengo Mpya na walitarajiwa kuwasaidia polisi katika uchunguzi.
We are sorting them out to know their details and eliminate the innocent ones, and then we remain with the suspects.
Lakini hii leo 49 wakafikishwa mahakamani, kosa lao kupatikana wakirandaranda ovyo mtaani humo. Dhamana waliopewa ni shilingi 1,000 na wote wakaachiliwa huru. Je, kukamatwa kwao kumekuwa na maana yoyote?
Leave no stone unturned.
Hali hii inaonekana kujirudia tena, kwani wakati wa msako wa polisi katika msikiti wa Musa hakuna la msingi lililopatikana, kwani msako huo uliambulia patupu baada ya kuachiliwa huru kwa washukiwa wote. Matukio kama haya ndio yameiacha idara hii ikimulikwa kutokana na jinsi wanashughulikia mambo kama haya, huku kila wakati wakionekana kushindwa kuyatuliza matarajio ya umma. Maji yalizidi unga wakati wa shambulizi la Westgate. Kwanza kuhusu idadi kamili ya magaidi waliokuwa wameliteka jumba hilo,
Number of suspected terrorists could have been between 10 and 15.
na maswali kuhusu moshi huu uliofuka katika eneo la kuegesha magari katika jumba hilo.
Smoke you are seeing from the building is as a result of the terrorists setting some mattress on fire.
Kisha tukio katika eneo la JKIA ambapo licha ya washukiwa wa ugaidi kufikishwa mahakamani na hata mmoja kuuawa, inspekta mkuu wa polisi alieleza Wakenya kwamba ni taa iliyokuwa imelipuka katika uwanja huo. Ni kwamba huwa wanawanyima Wakenya ukweli, ni kuchanganyikiwa au polisi pia huwa hawajui kinachoendelea.
Never treat the public as fools. They are intelligent people running their own lives.
Tangu wakati wa shambulizi la Westgate, taarifa ambazo huwa zinatolewa kwa mwananchi huwa ni zenye kukanganya. Haijulikani asikilizwe nani au aaminiwe nani. Kwenye mtandao wa Twitter, kila kitengo kina ukurasa wake na wakuu wa idara hii pia wana kurasa zao. Ni kurasa ambazo zinapaswa kuwafahamisha Wakenya, lakini mara kadhaa zimetumiwa kutoa taarifa kinzani.
Kiongea aseme hakuna shida na mwingine anasema iko shida, hapo tunaona kweli hatutaelekea mahali.
Mwingine akikaa kando, mwingine akae kando, hakuna vile tunaweza panga maneno ya security.
Haya yakijiri, ripoti ya kamati ya bunge kuhusu shambulizi la Westgate imefikishwa bungeni kwa mjadala. Imedhihirisha mapungufu hasa katika idara ya polisi inayolaumiwa kwa kupuuza onyo lililotolewa kabla ya shambulizi la Westgate kutokea. Zubeida Koome, KTN Leo.
Katika taarifa ambayo pia tulikuwa tumeipa kipaumbele, mtazamaji, madaktari wa akili na washauri nasaha mjini Mombasa wamepanga kubuni kambi ya ushauri nasaha, yani counseling center, katika kanisa lililoshambuliwa ili kushauri waathiriwa wasilemewe na msongo wa akili, kwa lugha ya Kimombo stress and trauma, kutokana na maafisa ama kutokana na maafa ya kigaidi yaliyotokea kanisani Likoni. Kando na hayo, mtoto ambaye risasi yake ilikwama bila shaka alisafirishwa hadi hapa jijini Nairobi. Ni taarifa ambayo John Juma aliweza kutuandalia mapema hii leo.
Gift Osinya mwenye umri wa miaka 13, shuleni ni mwanafunzi wa darasa la 7, ndiye aliyemnusuru mdogo wake Satrin Osinya aliyekuwa sakafuni mwa kanisa baada ya mama yao kuuawa kwa mrututu wa risasi.
Nilidhani tu kama kiti imemgonga hapa ama gunshot ndo ilipita tu hivi. Sikujua.
Kilichofuata, kwa ujasiri alimbeba ndugu yake huyo aliyekuwa akivuja damu kwa kuabiri tuktuk hadi hospitalini.
Tumeingia kwa clinic tunketi tu, hakuna mtu wa kutuhudumia.
Hadi leo angali ameathiriwa pakubwa. Woga, huzuni, hasira na mawazo yamemzonga akilini.
Wanashtuka shtuka nikisikia sauti ya ghafla na tu zile risasi ambaye yanishtua.
Hali anayosema itaathiri pakubwa masomo yake.
Mtihani ambao waja sitafuzu vizuri sababu nitakuwa namfikiria mamangu sana.
Japo Gift tayari ameshaanza kupata ushauri na saha, yaani counseling, kuhusu jinsi ya kuishi pasi ya kuwazia yaliyomuua mamaye na kukwamisha risasi kwenye ubongo wa nduguye, yeye ni mfano wa waathiriwa wengine wa shambulizi la kanisa la Likoni.
Na mamangu sijui anakwenda wapi. Mazee, simsaidie kutafuta mamangu mazee.
Ile kuencouragewa sikumbuke kumbuke, alafu nielewe hizo, nielewe yani ni obvious kila mtu hupatwa nao mambo.
Mratibu wa huduma za matibabu Pwani, Daktari Hadija Shikeli, asema kambi zitafunguliwa na ushauri na saha kutolewa hadi nyumbani mwa waathiriwa.
We pray that this will decrease the damage, at least the psychological trauma that will have affected, especially the children and the adults in this incident.
John Juma, KTN, Mombasa.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo. Kwenye muda usiokuwa mrefu nitarudi nikuelezee kauli iliyotolewa na Jaji Mkuu wa Kenya kuambatana na msongamano iliyoko hasa katika masala ya kutoa huduma za kisheria. Hebu tupate kamusi ya leo alafu tuendelee.
Kwenye kamusi leo tunaangazia neno ushauri nasaha. Ni kitendo cha kumshauri mtu au kitendo cha kumsemesha mtu kwa upole. Mfano katika sentensi: wengi wa waathiriwa wa mkasa wa shambulizi la kanisa la huko Likoni wametakiwa kupewa ushauri nasaha.
Jaji Mkuu nchini Daktari Willy Mutunga ametoa wito kwa Wakenya kutafuta njia mbadala za kusuluhisha mizozo, na mojawapo ya njia ambazo ameitaja ni kutumia waganga. Mutunga amesema hatua hiyo itawasaidia kutatua mizozo bila kutumia fedha nyingi au kupoteza muda mahakamani. Aidha, ametoa onyo kali kwa wanaojihusisha na ufisadi katika idara ya mahakama.
To use your neighbors as a way of settling disputes, because that's what the Constitution now promotes. Okay, and even in Kitui, where I come from, I've told people that they can go to the witch doctors and have their issues sorted out. So this idea of people saying tutakutana kotini ni upumbavu, kwa sababu kukutana kotini ni pesa ambazo zitaliwa na mawakili na vile vile kesi itakapo kwa muda mrefu. Kwa hiyo afadhali kwenda kwa bishop au padre au wazee, msikizane.
Nadhani lile wazo la kwenda kwa wazee na kukaa chini, maanake ukipata wazee 10 kutoka jamii moja hivi, bila shaka penye wazee huwa hapaharibiki jambo. Kwa hiyo haina haja kwenda kuangalia masala ya waganga. Kwingineko, mdahalo kuhusu mswada wa ndoa unazidi kuzua hisia mbalimbali humu nchini. Katika kikao bungeni, wabunge walikashifu matamshi ya baadhi ya viongozi wa kanisa kwa kile ambacho walisema kuwapotosha Wakenya kuhusiana na mswada huo. Wabunge wanawake vilevile wamelaumiwa kwa kutochangia ipasavyo mswada huo ili kukusanya michango yao inavyohitajika.
With all due respect to the church, we want them to use legal experts. If you are going to talk about issues of marriage, and we never interfere with them, they need to ask somebody, please read the bill for us before you spend a whole Sunday demonizing members of parliament.
Is Honorable Jakoyo in order, Mr.
You see, you are responsible for the accuracy of your statements.
Speaker, to say the country and the churches is misleading by debating the debate? Is it at liberty of Kenyans to discuss anything? I think so.
No.
The amendments that I brought was crafted by the top Muslim lawyers in Kenya. The Catholic Church should go back and talk to its lawyers and read the bill. But that again lies with the president.
Naam, kabla ya kutamatisha mtazamaji, katika siku ambayo hatimaye shinikizo za Wakenya kuhusiana na kijana Osinya kupokea matibabu zimezalisha matunda hii leo, shukran sana. Na vile vile tunaendelea kusisitiza kwamba kumefunguliwa akaunti kwa yoyote tu ambaye angependa kumsaidia kijana huyu pamoja na familia yake, basi anaweza tuma pesa ambazo atakazoweza kwa nambari 505601. Nambari ni 505601 na jina la akaunti hiyo ni Likoni Victims ama waathiriwa wa Likoni. Asante sana mtazamaji wa kutazama taarifa za KTN leo. Kumbuka kipindi cha The Governor kinafuata kwenye muda usiokuwa mrefu. Naam, nambari ndiyo hiyo 505601 na jina la akaunti ni Likoni Victims ama ukipenda waathiriwa wa Likoni. Kufikia hapa tuna la ziada. Shukran sana kwa kutazama taarifa za KTN leo. Kesho pia ni siku, naomba tukutane tena. Niite Manzu, kwa heri.